Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe, na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies. Amini katika nguvu iliyoko ndani yako, amini kwamba una uwezo wa kutamka vitu na kufanya vitendo na universe ikakupa jibu ambalo limekusumbua kwa muda mrefu. Sasa nilitembelewa na mtu mmoja ambaye alikuwa na changamoto moja. Yeye amejenga frame za kupangisha maduka lakini hazina wateja. Yaani zimefungwa, wateja hawaji, frame zaidi ya 50, lakini waliopanga ni karibia watu wawili tu. Sasa hii wakati mwingine katika ulimwengu wa roho, yani universe, unakuwa umeblokiwa, yani usipate faida, usifanikiwe. Aidha labda kuna vurugu kwenye ndoa yako, ama kuna machozi ya wanawake wengi wanalia kwa sababu ya matendo yako, basi unakuta universe inafunga. Ama itategemea na aina ya mali uliipataje. Lakini kila binadamu huwa na makosa na tunajifunza kulingana na makosa, na Mungu huwa anasamehe kosa lolote. Hakuna binadamu mtakatifu duniani, hayupo. Asa leo nitafundisha jinsi ya kuleta wateja katika aidha umejenga nyumba haina wapangaji, umejenga maframe kama nilivyoeleza hayana wateja, ama unauza kiwanja au nyumba na hakinunuliwi. Haupati wateja, matajiri hawaji kununua. Sasa utatakiwa ufanye kama ifuatavyo. Utachukua chumvi ya mawe utaweka kwenye bakuli, utachukua na udongo wa hilo eneo unalopangisha weka kwenye bakuli pia. Kwa hiyo hapa tuna chumvi ya mawe, hapa tuna udongo wa hilo eneo unalopangisha, ama ni kiwanja unauza, ama ni nyumba unauza. Utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, na huu udongo kumbuka tena nasisitiza kuchota pale eneo unapoliuza. Halafu hii ni chumvi ya mawe inauzwa. Utamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu, ninakuomba, hili ni eneo langu, nimelipata kwa halali kabisa Mwenyezi Mungu. Nakuomba kapate kuniletea mteja aweze kununua hii nyumba, aweze kununua hili eneo, aweze kupanga katika hizi frame au aweze kupanga katika hizi nyumba. Utasali kwa muda kama wa dakika 10 hivi. Halafu baada ya hapa utachukua udongo uliochota katika hiyo nyumba, utachukua na hii chumvi ya mawe, utavichanganya pamoja namna hii. Hapa nimeweka kwenye mifuko, lakini sasa wewe usiweke kwenye mifuko. Utachanganya pamoja, utasema kwa nguvu ya huu udongo na kwa nguvu ya hii chumvi ya mawe ninaita wateja, wateja kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, huku unachanganya, waje wanunue ili eneo, waje wapange ili eneo, nipate wateja. Halafu utachukua huu udongo, nenda nao sehemu ambayo kuna mzunguko mkubwa sana wa watu, kwa mfano kwenye masoko makuu, mjini, mastendi kuu, ambapo watu wengi wanapita, wanakanyaga kwa miguu yao na nyayo zao. Halafu mwaga hilo eneo. Utasema asante Mwenyezi Mungu, ninakwenda kupokea mteja mwenye mamilioni ya pesa, mteja tajiri. Huku unanyunyiza hilo eneo. Nenda asubuhi sana, ili kupunguza macho ya watu, ama usiku jioni kuanzia saa 1 saa 2 hapo. Mwaga huu udongo, udongo ambao umeuchota kwenye nyumba yako unayouza ama unayopangisha ama kiwanja unachouza ama unachopangisha, uliochanganywa na chumvi ya mawe pamoja na eneo hilo. Baada ya muda universe, kwa sababu umeshafanya kitendo cha imani na umemuomba Mungu, subiria universe itakuletea mteja. Haitachukua hata mwezi mmoja, utapata mteja wa hilo eneo. Lakini pia kumbuka kuoga dawa za kuondoa mikosi. Dawa za kuondoa mikosi namba 1 huwa nasema ni mkojo wako, maji ya mvua, chumvi ya mawe. Kwa sisi ambao tunatumia tiba za nyumbani, home remedies. Kwa hiyo wakati unasubiria universe ikupe jibu, endelea kuoga maji ya mvua, endelea kuongea na watu, ongea na madalali, tangaza katika internet. Basi kwa nguvu za ulimwengu, yani universe, Mungu atakuletea, ataruhusu upate wateja unaowataka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali.
Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona na utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe kwenye kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, ugumba, chango, tumbo, matatizo yote ya kizazi. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari. Tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida, inakuwa normal na haitakusumbua tena. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya presha, aliyepoza, umepoza ulimi, umepoza upande mmoja kwa sababu ya presha, utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, macho yanayoota vinyama. Kuna vinyama vinaota kwenye jicho jeupe hapa kwenda kwenye jicho jeusi. Dozi ni mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata. Unakuta na mpenzi anakusumbua, mume, mke, haeleweki. Nilipigiwa simu na mama mmoja kutoka Kongo. Anasema mume wake akiondoka jioni anarudi asubuhi alfajiri, wakati majogoo yanawika. Na akiuliza kitu chochote ni kupigwa. Wakati mwingine anafanya hivyo bila yeye kujua. Anakuwa amelishwa vitu, nafsi yake na vitu ndani. Kwa hiyo tunakupatia dawa, baada ya wiki 2 zile roho chafu za chuki zitaisha. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Mvuto wa biashara, upate wateja. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ninatuma kote Tanzania, ninatuma Kongo, natuma Rwanda, natuma Burundi dawa, natuma Kenya. Lakini pia tunatuma nje ya Afrika, lakini nje ya Afrika tunatuma kwa njia ya ndege, yani DHL. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kama uko nje ya nchi unaanzia na kujumlisha 255 622 074 085. Lakini pia kwa yale ambao utahitaji ushauri kwa ajili ya remedies, utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Asante kwa kumtazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.